Aha. Eh? Tusimame kwenye nini?
Mnara.
Oh yes. Are you ready for this? Nataka urukie Mungu kwenye wale wa Burundi wanarukaga. Alafu ukiruka unaruka ukitoa sauti yako tu. Ah! Hey! Hallelujah! We are chanting for Christ. Hallelujah! Simuona wenye wale wa Burundi wanaimbanga. Wanaruka wanazienda wanazienda. Wanajisahau. Giri, giri.
Siri ya sifa. Siri ya sifa ni tofauti na maombi. Siri ya sifa kemosho ni siri ya Ngai. Eofio mwananga kutini mutino mutino Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya ibada kila siku tunasogea pole pole.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Maisha ya ibada kila siku tunasogea pole pole.
Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Dakika 10 kidogo tu, tutakuwa tumejiibia sana kama tunaweza fanya mkesha mtamu kama huu, alafu tena tujikute ya kwamba hatujafanya uombezi, hatujaomba. Tutakuwa tumejiibia sana, tutakuwa tumejinyakua kakitu. Kwa hivyo ningetaka kwa dakika kidogo sana, jua vyema, unajua mahitaji yako, unajua kule Mungu amekutoa, unajua kile Mungu amekutendea, unajua kile ungetaka Mungu akutendee. Just bless yourself. Jibariki wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Omba sasa. Ambia Mungu akufanyie katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. We give all the glory. We give all the glory. We give all the glory. Omba hata kama utaomba ukitembea. Hata kama utaomba ukitembea. Bless yourself. Jibariki wewe mwenyewe.
Tunakushukuru kwa kubariki na upendo wako Bwana.
Katika jina la Yesu.
Umetupa uzima, tunakutukuza Baba yangu. Umetenda mema, tunakushukuru Baba yangu, tunakutukuza Mfalme wa wafalme. Bariki Baba yangu, siku ya leo Bwana. Umekuwa maisha Jehova Nisi. Bali Baba yangu katika maisha yangu Bwana, usiku na mchana umezidi wema Bwana. Ninakushukuru Mfalme wa wafalme. Asante kwa neema hii, asante kwa uhuru Bwana.
Protection maishani mwako. Omba kutembea kidominion.
Asante Mtakatifu wa amani, asante kwa kunilinda Mfalme, asante
In your life in the name of Jesus. We give all the glory, Lord. In the name of Jesus Christ. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Jina lako lihimidiwe, jina lako liinuliwe Bwana.
Wastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Siku ya leo Bwana, nimejiombea amani.
Ninakupenda Bwana, kupenda Baba yangu, ninakupenda jinsi ulivyo Bwana, ninakupenda umenipa kibali, umenitetea usiku na mchana Baba, umekuwa mwaminifu ninakushukuru Bwana, hata jioni umezidi kunibariki Bwana.
Nimejiombea amani siku ya leo. Nimejiombea maisha marefu. Maisha mazuri. Jina la Yesu. Nitaishi maisha marefu, maisha ya furaha, maisha ya ufanisi, maisha ya utajiri katika jina la Yesu, maisha ya kukukumbuka, maisha ya kuombaomba sio sehemu yangu katika jina la Yesu.
Asante Mwokozi kwa umetenda mema, asante Mwokozi kwa umekuwa mwaminifu, asante Mwokozi kunibariki Bwana, asante Mwokozi kwa Bwana, Bwana.
I bless myself.
Asante Baba.
Nimejibariki
Ninakushukuru kwa maisha
In the name of Jesus. Sitaishi na maisha ambayo ni ya kufungiwa na milango. In the name of Jesus Christ, we give all the glory, Lord. We give all the adoration. In the mighty name of Jesus Christ. Umeinuliwa Yesu. Umeinuliwa Yesu. Umeinuliwa Yesu. We give all the glory. In the name of Jesus Christ. Asante Yesu. Sharabubu.
Tunakupenda Baba,
In Jesus' mighty name. Nataka tufanye hii ombi. Nasikia msukumo ndani yangu ya kwamba kuna mtu anaishi katika maisha ya kufungikiwa milango, unaishi maisha ambayo milango imefungika katika maishani mwako, maisha ambayo milango imefungika, yaani hakuna mazuri na kutendekea, hakuna those divine opportunities ambazo zinakufanyikia katika maisha mwako. Nataka tunene milango. Kuna kitu inaitwa milango. Open doors. Open doors. Opportunities in our life. Wengine wamesoma lakini hawana nafasi. Wengine wamesoma wako na certificates, wako na makaratasi, lakini hawana opportunity. Speak to those doors. Speak to those opportunities. Bless yourself. Command opportunities. Command opportunities on your way. Upon your life in the name of Jesus. We honor you, Lord. Katika jina la Yesu na kuabudu siku ya leo. Maisha ya kufungikiwa na milango siku ya leo nainukia. Nasema ya kwamba sitaishi maisha ambayo ni maisha ambayo milango imefungika katika maishani mwangu. Katika jina la Yesu, I command opportunity to come on my ways in the name of Jesus. Opportunities sitanitafuta katika maishani.
In the name of Jesus. Sharabo zikitalabana. Sikiza hii. Tunapoimba huo wimbo, sikiza hii. Ya kwamba sasa tumeenda mwaka nusu. Mwaka nusu. Only 6 months that is remaining. Na pengine tangu Januari mpaka huo mwezi wa 6 ambao sasa umeisha, pengine uko na regret. Unasema ya kwamba tangu mwaka huu wa 2025 uanze, haujapata ufanisi, haujapata mazao mema, umeishi tu maisha ya huzuni na kuomboleza. Siku ya leo ningetaka nikujulishe ya kwamba there is 6 months that is remaining. Na katika hii miezi ambayo ni 6 ambayo imebaki, ningetaka tunyakue ushindi. Ningetaka tunyakue ushindi katika jina la Yesu. Nataka kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, sitatamatisha mwaka huu na huzuni. Mungu, sitatamatisha mwaka huu na huzuni. I will not fail. I will not fail.
Katikati Bwana,
Speak before
Asante kwa
Mpaka wasiomjua Mungu waseme, kusema ukweli, Mungu wake amemfanyia, Mungu wake amemdhihirisha katika jina la Yesu. Oh God, we give you the glory. Sitaishi maisha ya kushaurika, sitaishi maisha ya kushauriwa, sitaishi maisha ya maombolezo, sitaishi maisha ya kilio, sitaishi maisha ya kukosa. The time that is remaining, I will capture my dominion. I will capture my blessings in the name of Jesus Christ. Every evil powers, I render you powerless in the name of Jesus Christ. We give all the glory. We give all the adoration. Thank you, Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka tupatiwe just a worship chorus fupi. Bwana asifiwe. Tukimaliza hiyo chorus ambayo ni ya kuabudu, nataka tuseme ya kwamba the remaining months sitakufia hapa katikati. Sitakufia hapa katikati. Nilisikia last mgomo ambayo ilikuwa, nilisikia ya kwamba ati kuna mtu alikuwa anafanya gym pale juu kwa ghorofa ya juu, na risasi tu ikapata juu ikamkuta kule ikamuua. Mwingine naye hapa tu Juja akiwa katika shughuli zake, katika ile mumenyano kati ya wananchi na askari, risasi tu ikapata juu ikamkuta na ikamuua. Sema sitakufa katikati ya hii miezi ambayo imeisha. Sema declare it in Jesus name.
Nguvu za
Your hands. Jiwekelee mkono, jiwekelee mkono, jiwekelee mkono, jiwekelee mkono. Sema hautakufa premature. Jiwekelee mkono. In the name of Jesus. Mimi sitakufa na risasi. Mimi sitakufa na wakati wa damu. Mimi sitakufa kabla wakati wangu haujafika. Katika jina la Yesu, hauna nafasi, hautanipata. Risasi za kishetani hazitanipata katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ, we give all the glory, Lord. Sharabu sheketerebeleba.
Ndio Bwana.
Aliye kama wewe. Uinuliwe Bwana na utukuke. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes.
Jesus mighty name.
Hallelujah.
Kabla marafiki wangu hawajaketi, kwanza ningetaka tukaweze kumpigia Alan makofi mazuri kwa ajili ya kutuletea. Ngoja kidogo. Alan ametuletea marafiki wazuri. Kama heaven itakuwa hivi, basi heaven ni kuzuri, eh? Si ndio? Unajua mimi tumiaka ni hata kama sio mingi, si yuko Gen Z, si ndio? Na ukiona nimesimama more than 2 hours na hata saa hii niko na grease, ninaweza endelea. Hivyo ni kumaanisha kuna vile mbingu ina connect na ardhi. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka nasikia nahisi vizuri sana. Nahisi uwepo wa Mungu. Na si uwepo wa Mungu ni mtamu. Si ni mtamu jameni? Ni nani anayehisi vile ninahisi jameni? Ndio, ndio, ndio. Wow, tupigie marafiki wetu makofi mazuri. Ongezea hayo, ongeza. Thank you. Jipongeze kwa makofi mazuri pia, jipongeze kwa makofi mazuri. Pia singetaka mkaweze kuketi, nataka tuweze kumkaribisha mhubiri tukiwa pamoja nanyi. Lakini ningetaka bado tupongeze Alan. Alan ndiye chairman wa Praise and Worship ya huku kwetu. Na simu unajua leo ni ibada ya tuko na kesha ya Kigocoo. Sasa tuko chini ya uongozi wa Alan. Tumpigie makofi mazuri.
Amen, amen, amen.
Ongeza hiyo jamani, ongeza. Ongezea Alan. Thank you. Thank you Alan. Sasa jina lako limetapakaa kila mahali.
Amen.
Labda sasa pale pa kusema uko single sijasema. Hapo ndio tu sijasema. Hapo ndio sijasema, lakini ni kijana mzuri anamuogopa Mungu, mtumishi wa Mungu tunamuenzi sana.
Amen.
Basi nataka bila kutupa wakati, tuko na minister ambaye anaitwa Minister Jane, ndiye atakayekuja hapa na kutunenea, na bila kutupa wakati. Sijui ni tutamkaribisha na kigocoo moja naye akuwe hapa. Nusu kigocoo, eh? Nusu, nusu, nusu kigocoo, si ndio? Naye sasa mimi nitaondoka na yeye ataoccupy. Is that true? Bwana asifiwe. Amen. Mimi nitakaa pale na yeye aoccupy. Wakikatisha kigocoo tutakuja tumbariki then achukue mamlaka. Si sivyo? Basi kigocoo moja, ile moto moja tu, moja tu.
Hallelujah.
Unajua kigocoo ni sifa.
Are you aware?
Yes.
Na sasa kama kuna sifa nataka tufanye hapa. Unajua hapa kuna mtu ashaenda hoteli akaagiza chips na kuku akaanza kusinzia. Kunaye? Sasa mkate wa uzima unataka kukuja saa hii. Kwa hivyo huwezi afford kusinzia. Ambia mwenzako kusinzia hapa, that is an error. Yeah, that is an error. Huwezi afford kusinzia hapa. Sasa nilikuwa nataka niunganishe Kigocoo na watu wa Ingo. Hallelujah. Kuna kitu inaitwa mabeka. Sema mabeka. Kama huna mabeka, unaweka tu hapo. Bado ni single, si ndio? Kama huna mabega, unachukuanga hii unaweka hivi, eh?
Hallelujah. Unaweka ndani alafu unatikisa mzuri.
Unaso. Uko tayari?